Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shurafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nitakupa faida ambayo inapatikana katika uradi huu. Ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu unatafuta neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na neema ambayo kama mfano una jambo lako unataka uende ukaombe kazi sehemu fulani, lakini hujui kama kule unapoenda kuomba kazi utafanikiwa au hufanikiwi. Una jambo lako lolote, iwe ni serikalini, iwe ni jambo lako binafsi, na hujui kule unapoenda kuomba kwamba utapita katika interview au kama ni ofisini utafanikiwa kupata kazi au hufanikiwe. Kwa mtu yoyote aliyekuwa anataka kwenda kuomba kazi na hajui kwamba atafanikiwa au hafanikiwi, basi inshallah tumia uradi huu, soma uradi huu mara 70 kabla ya kutoka kwenda kuomba kazi ofisini kwa watu. Ikiwa mtu yoyote awe kasoma fani fulani na anataka aende kuomba kazi ofisi fulani, na wanaoenda kuomba kazi ni wengi sana, lakini hujui nani atakayepata. Sasa ukitaka wewe upate kazi katika ofisi fulani kutokana na fani yako uliyosoma, basi soma uradi huu wakati wa usiku mara 70. Mfano leo Jumamosi au leo Jumapili au leo Jumatatu, nataka kesho asubuhi nikiamka niende nikaombe kazi katika ofisi fulani, lakini sijui kama nitapata au sitopata. Sasa usiku wa leo kuamkia kesho usiku, soma uradi huu mara 70. Ukimaliza kusoma uradi huu mara 70, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie kheri upate kazi huko unapoenda kuomba. Uradi wenyewe unasema hivi: wa ufawwidhu amru ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Narudia tena, wa ufawwidhu amru ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Narudia tena, wa ufawwidhu amru ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tafsiri yake ni nini uradi huu? Uradi huu tafsiri yake unasema hivi: wa ufawwidhu amru ila Allah, kwamba mambo yangu yote nayapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, basirun bil ibadi, anawaona waja wake. Kwa Allah anawaona waja wake. Kwa uradi huu ukiusoma mara 70 wakati wa usiku, kisha asubuhi ukiamka ukienda kuomba kazi yoyote kwa katika ofisi yoyote, basi istajaba Allahu duaaka, Mwenyezi Mungu anakujibu dua zako na utapata kazi na utapata mshahara mzuri sana. Tumwombe Allah tujalie kheri, wale waliokuwa hawakupata kazi wapate kazi, na wale wenye majambo yao Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao, na sisi pia atutatulie shida zetu, lakini pia Allah awaponeshe maradhi yao wale walioko hospitalini. Mimi sina la ziada isipokuwa tu nitakwambia tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele.